Ameafikiana na Jonathan Mannion kwenye shtaka ambalo rapa huyo mkongwe na mfanyabiashara alimshtaki mpiga picha huyo ambaye alikuwa nyuma ya cover za album kama Reasonable Doubt, Hard Knock Life na The Blueprint. Hov alimshtaki Mannion na kampuni yake mwezi Juni mwaka 2021 kwa madai ya mpiga picha huyo kunufaika kupitia jina lake kwa kuuza picha zake kwenye tovuti pasi na ridhaa yake. Malalamiko hayo yalidai Mannion amekuwa akitengeneza maelfu ya dola za Kimarekani. Baada ya Jay-Z na Roc Nation kumpiga marufuku, Mannion alidaiwa kutaka kitita kirefu cha pesa. Shtaka hilo lilitajwa kuanza kuunguruma mahakamani mwezi Machi mwaka huu, lakini Jay-Z na Jonathan Mannion wanaonekana kuwa tayari wameamaliza nje ya mahakama, hivyo shtaka hilo halitofikia tena mahakamani. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizodakwa na mtandao wa All Hip Hop, Jay-Z na Jonathan Mannion wamemuomba jaji kuiondoa kesi hiyo mahakamani, wakieleza kwamba wamekubaliana kumalizana tofauti zao. Mahakama imewataka kuwasilisha hati za makubaliano yao hadi Februari 17 mwaka huu. Kwa hiyo Jonathan pamoja na Mannion tayari washamalizana tofauti zao na hakuna tena kesi. Mimi naitwa Shababy na hii ni Kasi Media. Usahau kusubscribe pamoja na kulike.